Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante. Taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri mara baada ya klabu hii kuweza kupoteza katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League, mchezo wa mzunguko wa 8 ambapo Simba wameweza kucheza dhidi ya Yanga Sports Club, na mchezo huu umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Simba kuweza kukubali kuchezea kichapo cha magoli 5-1. Kwa hiyo magoli haya 5-1 ambayo Simba Sports Club ameweza kufungwa, basi ni lazima watu wawajibike kwa sababu Simba ni klabu kubwa. Kwa nini iruhusu magoli mengi katika mchezo dhidi ya Yanga Sports Club? Ukiangalia Simba wanakwenda kushiriki michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika na malengo yao ni kufika nusu fainali. Kwa jinsi ambavyo Simba inacheza, baadhi ya mashabiki na baadhi ya viongozi wameweza kukata tamaa kuona kwamba klabu hii itashindwa kuyafikia yale malengo ambayo wameweza kuyaweka ndani ya msimu, kwa sababu wachezaji wanakosa spirit ya kupambana uwanjani, bila kusahau baadhi ya wachezaji wanashindwa kuchezeshwa na kocha mkuu Roberto Oliveira. Sasa habari kufikie ni kwamba ndani ya kikosi cha Simba Sports Club kwenye uongozi wao kwa sasa kuna watu wawili wameweza kukalia kutikavu. Hapa tukienda kumwongelea mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi upande wa mwekezaji Mohamed Dewji, Salimu Try Again, na bila kumsahau Salimu Muhene, na bila kumsahau mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi kupitia upande wa mashabiki. Hapa tukienda kumwongelea mtu anaofahamika kwa jina la Murtaza Mangungu, ambapo viongozi hao wawili wa kikosi cha Simba Sports Club wamekalia kutikavu kwa sababu inavyoonekana kwamba uongozi umeshindwa kuiongoza klabu ya soka ya Simba sambamba na kuifanya Simba kuweza kucheza vizuri. Kwa hiyo baadhi ya mashabiki wa klabu ya soka ya Simba wameweza kuwasihi viongozi hao wawili waweze kujiuzulu na nafasi hizo ziweze kutangazwa watu wengine wapya, kwa sababu kwa sasa kocha wanaye mzuri, wakiamini hivyo wana wachezaji wazuri, lakini baadhi ya vitu ambavyo vinaongozwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club vinashindwa kuongozwa kwa uweledi mzuri. Kwa hiyo baadhi ya mashabiki wameweza kwenda hadharani na kusema kwamba sasa ni muda wa kubadilisha uongozi, wakiamini kwamba uongozi ukibadilika basi huenda kuna kitu positive ama kuna kitu chanya kinaweza kuja ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo watu ambao wanasiwi sana kuwajibika katika hili ambalo limeweza kutokewa ni Salimu Muhene ama Salimu hapa kwa jina nyingine ni Try Again, na bila kumsahau Murtaza Mangungu, ambapo wao wote wapo katika bodi ya wakurugenzi ya klabu ya soka ya Simba, mmoja akiwa ni mwenyekiti upande wa mashabiki, mwingine akiwa ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi upande wa mwekezaji Mohamed Gulam Dewji. Kwa hiyo tunaona kwa sasa viongozi hao wawili wamekalia kutikavu, kwa sababu Simba hata wenyewe pia kupitia viongozi wao mabosi mwekezaji Mohamed Gulam Dewji tayari wameanza kulijadili ili kuhusiana na swala la kuwabadilisha viongozi ili Simba iweze kufanya vizuri, kwa sababu ukiangalia Simba inakwama kufanya vizuri kutokana na jinsi ambavyo inavyosemekana kwamba baadhi ya sajili ambazo zinafanywa kwa ajili ya ulaji wa mtu na si kwa ajili ya maslahi ya timu. Kwa hiyo unakuta kuna wachezaji wengine wanasajiliwa, unakuta ni usajili wa mtu kwa ajili ya kwenda kupata maslahi binafsi. Kwa hiyo uongozi kwa sasa ni kitu ambacho kinaimbiwa kwa swala la kubadilishwa ili Simba iweze kufanya vizuri kutokana na kile ambacho wameweza kukileta mbele ya Yanga, basi kimeweza kuibua mtafaruko ndani, yani kwa wachezaji wenyewe, hata kwenye uongozi, basi kumeweza kuibuka minong'ono kama hivyo kuhusiana na swala la Try Again sambamba na Murtaza Mangungu kuondoshwa katika vyeo vyao ambavyo wanavyo kwa sasa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. E bwana, kama ni mdau wa michezo unao nafasi ya kwenda eneo la kucomment ukatuambia, je, tatizo la klabu ya soka ya Simba liko wapi? Kwenye uongozi, kwa wachezaji ama benchi la ufundi linaloongozwa na kocha Robertinho? Shuka eneo la comment kwa comment na mimi nitakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.